Shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Kila kitu ambayo Mwenyezi Mungu ameweka mkono, hata ukifinya namna gani, haiwezekani. Sasa watu wangu, ningependa mnisikize vizuri, tusipige kelele. Mimi nilitoka hapa siku ya Jumatano nikaenda Nairobi kwa sababu tumekuwa na shida na mambo ya basari, kwamba kaunti haitakani kupeana basari, lazima tuandike agreement na Department ya Education ndio tupeane basari. Wakasema mkutano ni Alhamisi saa 8. Mimi nikatoka hapa Jumatano kufika Nairobi, nikaambiwa kwamba Council of Governors imewekwa mkutano Jumatatu na waziri atakuja kwa hiyo mkutano tusaini kitu zote tukikuwa pamoja. Mimi nikasema nirudi Kitale ama nikae huko. Roho ingine ikasema pumzika kidogo. Nikakaa kupumzika huko, si ndio? Kufika Jumatatu mimi nimesema nitaamuka saa 2, maana kwenda kwa Council of Governors zamani ilikuwa ni dakika 10 tu. Bwana, kufika saa 12:30 mimi naona kengele bwana inapiga. Hii kengele tena kumekuaje? Sasa ni Nairobi watu wanatembelea mapema na nyumbani mimi hutembelea mapema. Nairobi tena watu wametoka wapi? Mimi bwana kwenda kuangalia kufungua curtain hivi naona wanaume bwana. Naona wanaume wamenikujia bwana. Yaani wanakuja kupiga inspection kwa nyumba. Mimi nikasema ni sawa. So nikaenda nikavaa kaguo yangu kinyasa hivi, nikawafungulia mlango. Na unajua mimi nilikuwa Nairobi, mimi nakaa peke yangu kama komando. Sasa wanajaribu kuangalia hao wanaume wako wapi, hawaoni, ndio? Maana kama unakaa kwa apartment huko na watu wengi wanakaa kwa apartment na pia hawana security. Sasa huwa tunaishi hivyo tu, security iko kwa mlango huko. Kwa mwenyewe nikawafungulia mlango, wakaingia ndani, wakaniambia wako na order ya kwenda kuangalia manyumba zangu zote wanazijua. Wanazijua ni nyumba karibu 5. Yule Kisau anasemanga anatembea hana manyumba, auliza hao marafiki zake. Ama namna gani? Maana wanajua mahali ziko. Mimi ningekuwa Nairobi, nyumba ingine Korongai kule Kileleshwa, na hapa pia hapa Milimani wamefikia wamama. Mimi bibi yangu hajawahi kuonana na askari ana kwa ana. Sasa vile aliona yeye akaanza tu kulia. Na mimi huko sasa wananiambia, oh, wacha waangalia hapo bwana. Wanainua mattress wanaiweka pande hii, wanainua viti hata chini ya kiti, kiti ya table chair, unaangalia nini hapo na unaona. Sasa wakapekua nyumba na ilikuwa na askari hapo, askari wanne wa AP sio wangapi na watu wa EACC hapo. Sasa bwana hao jamaa wakanihangaisha hapo. Mmoja anaitwa Ali akaniambia, wewe ndio unatembea? Mimi ni Msomali na niko na kitambulisho. Unaona hiyo maneno bwana? Sasa ile kitu ambayo nilikuja kwa kichwa changu nikasema hao jamaa wamekuja ni court order, lakini kama wanataka kuabduct mimi, kwa sababu mimi nilikataa kwamba wageni wasipewe vitambulisho. Sasa wamenifikia, si ndio? Sasa wakanipeleka peleka hivyo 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 hivyo, hapo kitaka kuvaa nguo sema wewe toka bwana, wewe twende. Sasa nikaambia hii court order inaitwa search or ni search order, si ndio? Ni search warrant kwenda kupekua kwa nyumba. Sasa mmesearch, mmepata nini? Unajua hii sio wakipata vitu kwa nyumba wanatangazanga. Yangu wametangaza gani? Kuna kitu wametangaza walipata. Sasa mnanipeleka wapi? Sasa bwana akasema twende kufika hapo chini, mimi wakili wangu amekuja akasema wewe tembea kwa hii gari yangu, twende kwa ile nyumba ingine muangalie kuna safe, tunasema haifunguke tufungue. Wakakataa, wakasema twende hiyo sisi, ndio? Bwana wakaambia askari wa AP wanifunge, waniweke pingu. Sasa mimi nikawaambia watu arrest warrant hawana. Nikawaambia mkileta arrest warrant kwa mnataka kunishika, mimi najua sheria, hata sita resist. Nitaweka tu mkono mweke pingu tufanye nini? Twende. Bwana jamaa ametoka nyuma ananibeba, aliniinua hivi. Huyo Jamaa au kwa askari, huyu jamaa ni mtu wa EACC. Alinibeba hivi, akaenda akanitupa kwa vani ndani hivi. Alafu akaweka askari wawili hapa, wawili hapa, tukaenda. Sasa kwenda kufika kwa ile kwa EACC, wakili wangu akafungiwa nje. Kwa masaa matatu mimi nimekaa hapo ndani, na kama mawakili wangu wakuja wakawakataza, jamaa wanaandika ma statement kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa kufika jioni kama saa 1 hivi, mimi nafikiri naenda nyumbani, pale kuna OCS anakuja anasema anataka kufanya kitu inaitwa caution and charge. Nataka kuambia kwamba unapelekwa mahakamani kesho. Sijawahi kuhojiwa siku nyingine, hiyo ilikuwa mara ya kwanza. Sasa bwana, wakaniambia mimi sitatoka hapo, tukasema tupatie cash bail, wakakataa. Hata mimi nikaona hapo imeandikwa female cell, ingine imeandikwa male cell. Nikajua leo nitalala hapo. Na haki ya Mungu hapo ndio nililala. Hapo ndio nililala. Hapo ndio nililala. Mimi nililala kwa cell. Sasa kufika asubuhi, lakini askari by the way, wala askari wa AP waliambia waniweke pingu, walikataa. Wakasema hakuna arrest warrant, hawezi kuwekea mtu, hawakuniwekea pingu. Hata nilikuwa pale kwa police station ya EACC, hakuna askari aliharass mimi. Lakini hao jamaa wa EACC wanakaanga kama Mungu, yaani they are very proud. Wanakuona hivi hata kabla hujachajiwa wanasema wewe ni mtu guilty, si ndio? Ndio. Ikafika asubuhi, kila askari alikuwa mzuri, akanipatia maji nikaoga. Alafu tukapelekwa kotini. Sasa tukaenda kotini huko, mambo ikawa vile ilikuwa, si ndio? Na uzuri wa mahakama ni kwamba mahakama ni mahali ambapo kila mtu anaenda kutafuta haki, si ndio? Hakuna harassment kwa mahakama.